Hii ndoa ni yetu, wahame wasihame. Hizi kazi ni zetu, wahame wasihame. Hii maploti ni yetu, wahame wasihame. Ango alidanganyana, hiyo shamba si yake, ni yako in Jesus name.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Niliomba Mungu siku ingine na nikakuja kwa maombi hapa, kaambia Mungu nijue kile kinaendelea kwetu. Nikaonyeshwa kila kitu, nikaonyeshwa kila kitu. Wale mtatoka kwa nyumba hii mtaonyeshwa kila kitu kwa jina la Yesu. Ndiye aliyekatalia leo anahamishwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anakimbia na maleso usiku wa leo. Kuna mtu anarukiwa na maleso akikimbia. In the name of Jesus. Nilipokuwa nikiomba asubuhi, nilisikia maisha ikiniambia, nikasikia roho ikiongea ikisema, mafuta ya hii madhabahu itafinyilia maadui pabaya, itafinyilia maadui pabaya. Wafinye wasifinye, wafinye wasifinye. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Awe ndwetele ngwata semi tatu ya dhela, sema amina.
Amen.
Ngwata semi tatu ya dhela nashikanga na miezi 6 ama miezi 3 ikienda sana. Sema amina. Wale waliokutegea mitego tumechora laini leo, kabla miezi 3 wapatikane na hiyo mitego kwa jina la Yesu. Ile magonjwa ulikuwa nayo tunahamisha napeleka kwao, roho inapiga hodi kwao. Vita waliokutengenezea tunageuza by fire by power, wanaanza kupigwa na kitu hawajui. Maandiko inasemanga hivi, waovu watakimbizwa bila mtu yeyote kuwakimbiza. Kuanzia siku ya leo wakimbizwe kwa jina la Yesu, wakimbizwe na vitambi zao, wengine wakimbizwe tu, mtaona wanavuka malepo wakiinama wakienda. Roho ya hapa inakimbisha maadui, roho ya hapa inawatoa mbio mbio, ni kusanya kusanya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pe Yesu makofi. Hatutateseka mbele ya hapo. Something must be done in Jesus name.
Amen. Amen.
Ibada zako siende siongee kutoka leo. Madhabihu zako sianze kuongea kutoka leo.
Amen.
Ufanye vitu za maana kwa Mungu, naye atakupenda siku zote.
Amen.
Nimekuinulia madhabahu wiki hii. Mark my word. Nimekuinulia madhabahu wiki hii ikuvurutia baraka kwa jina la Yesu.
I receive.
Akamwambia, nimekuita uwe kama nabii, twende haraka haraka, wa kimataifa. Nimekutakasa, nimekuita. That is not my word. It's the Bible now. And that's why I'm waiting for that.
Kabla sijakuumba
Ni kabla sijakuumba
katika tumbo nilikujua,
katika tumbo nilikujua.
na kabla hujatoka tumboni
Kabla hujatoka kwa tumbo ya mama yako nilikutakasa.
nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Nimekuweka uwe international prophet. Yani nimekuteua uwe kama nabii wa kimataifa. Wale mko hapa, manabii waongeangi na mikono, manabii wanatumianga kinywa vile naongea. Hapa Mungu ameniambia hata kabla sijaomba nitakuwa tu naongelesha mtu, inaenda inatendeka. Naongelesha mtu, inaenda inatendeka. Tunapigiana simu, inaenda inatendeka. Ninaongea tukiwa one on one, inaenda inatendeka. Kinywa cha nabii ndio kinywa cha Mungu.
Amen.
Toa hiyo hama unisukue hapo. Sema amen.
Amen.
Vinywa vyenyu sipate anointing ya kuongea.
Amen.
Ikiwa wachawi wako na hiyo anointing ya kuongea, vitu zinafanyika. Nyinyi sasa ndio wakali wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimekuita, nimekutakasa.
Amen.
Yeah. Uwe nabii. Endelea ile mstari kwa hapo mbele.
Lakini Bwana akaniambia,
Lakini Bwana akaniambia usiogope.
usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nikutumaye kwake, nawe utasema neno nitakalokuambia.
Usiseme ati mimi ni mtoto. Utakwenda kwa kila mtu nikutumaye kwake, nawe utasema yale nitakwambia.
Usiogope kwa sababu yao, maana mimi ni pamoja nawe
Usiogope kwa sababu yao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana wa mabwana.
nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake,
Bwana akanyosha. Hapo ndio tulikuwa tumefika, tumalishe napo. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake.
akaniguza kinywa changu.
He touched my mouth.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu Kinywani mwako.
Bwana akaniambia, tazama, Nimetia maneno yangu. Wale mtatoka hapa, endeni na neno la Mungu. Enda uongee na kazi yako kiroho, ipanuke by fire by force. Endelea.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Angalia. Nenda verse 10 inasema nimekupea uwezo. Kimbia hapo mstari wa 10, the same chapter. Inasema nimekupea uwezo wa kung'oa. Hawa mko hapa leo mliitwa zamani, ni vile amujui, mliitwa zamani sana.
Ndio hiyo verse.
Wito wenu umeanza kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo vita yote mnaonanga mkipitia ni kwa sababu kuko na kitu cha Mungu uko nacho. Hiyo kitu ionekane kutoka leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Iseme hivyo.
Verse 10.
Verse 10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
na juu ya ufalme, ili kung'oa
Oh.
na kubomoa
Kung'oa
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Wale utaweza underline hiyo verse 10, uibebe siku zote. Wakileta umaskini ng'oa, uhamishe kwa jirani kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakileta kisirani ng'oa by fire by force. Angalia, nimekupa uwezo wa kung'oa, kuharibu. Hesabie zote.
Angalia, nimekuweka leo juu ya ufalme
Nimekuweka leo juu ya ufalme ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza,
ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda,
ili Nyakundi niangaliange Facebook kama iko na sauti.
kujenga na kupanda,
Wale nilipea hiyo kazi walisahau. Ili kufanya nini?
kujenga na kupanda.
Ili kujenga na kupanda. Matthew chapter 14 verse chapter 15 verse 13. Kwa haraka sana. Kila pando asilolipanda baba yako, underline that. Kile wameleta kwako tubebe leo tuende naye kwa jina la Yesu. Napenda jamaa anaitwa Samson. Patia
Matthew chapter 15 verse 13.
Matthew